Yes, mimi naitwa Godwin Gosbert Shengoma. Kwenye tetesi za usajili nikianza na Simba, mchezaji ambaye anatajwa sana ni Mohamed Ali Bajeba, mchezaji ambaye anacheza Kenya anacheza Police Kenya pale, na taarifa zinasema ametoka kwenye kambi ya CHAN ambayo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya michuano ya CHAN ambayo inaanza Agosti 2, na taarifa zinasema mpaka hivi sasa yuko katika kambi ya Simba na kuna uwezekano kuelekea kule Misri na asishiriki kwenye mashindano ya CHAN. Na ni mchezaji ambaye msimu uliopita ameisaidia Police Kenya kupata ushindi na kupata ubingwa kwenye ligi ya kwao. Na taarifa zinasema moja ya kipengele ambacho kiko kwenye usajili wa mchezaji huyu ni kwamba wanahitaji waje wacheze katika Simba Day. Kwa hiyo tetesi zinasema kwenye Simba Day timu ambayo itacheza na Simba itakuwa ni Police Kenya, na ni kwa sababu ya usajili ya Mohamed Bajeba, mchezaji ambaye kiuhakika anaenda kumpa challenge kubwa sana Kibu Dennis ambaye amekuwa ana nyakati nzuri, lakini amekuwa akiingia, amekuwa akiperform, ni mchezaji wa aina yake. Kwa hiyo katika nafasi anayocheza huenda akampa challenge kubwa sana Kibu Dennis. Lakini kwa hapo hapo Simba, taarifa zinasema mpaka hivi sasa wako kwenye hatua za mwishoni kabisa kukamilisha ama kumalizia dili la Leonel Ateba kuuzwa katika timu ambazo zimeleta ofa pale katika klabu ya Simba. Lakini pia wana ofa zingine za wachezaji wao, mtu kama Jean Charles Ahoua, taarifa zinasema kuna ofa kutoka KBL ambayo ni ya bilioni 1.5 akimhitaji Jean Charles Ahoua, lakini taarifa zinasema Simba wao wamesema waamuzi. Lakini pia tukienda katika kikosi cha Yanga, taarifa zinasema wako kwenye mazungumzo na Bakari Majogoro, mchezaji wa zamani wa KMC na Chippa United, ili kuja kuongeza nguvu katika kikosi chao, na taarifa zinasema wamebakiza hatua chache sana kukamilisha huo usajili. Lakini tukibakia hapo hapo tu, taarifa zinasema Andy Borel ambaye ni mshambuliaji huyu wa zamani wa Power Dynamo, taarifa zinasema Yanga wamekamilisha usajili wake wa mkopo wa mwaka mmoja ambao atakuja na kipengele cha kuongeza mwaka mwingine. Lakini mchezaji Celestine Ecua mpaka hivi sasa tunavyozungumza yuko Tanzania na kuna uwezekano mkubwa akatambulishwa siku zijazo ambazo zinafuata. Tukienda katika timu ya Singida Black Stars, taarifa zinasema wako katika mazungumzo na wachezaji wa zamani wa Yanga na Simba. Mchezaji ambaye anatajwa sana ni Aubin Kramo. Taarifa zinasema Singida wameanza mazungumzo naye na kuna taarifa ambazo zinasema ni asilimia kati ya 60 mpaka 70 za kukamilisha dili la Aubin Kramo kujiunga na Singida Black Stars. Wakati huo wako kwenye mazungumzo na beki wa zamani wa Simba Enoch Inonga Baka mara baada ya kumaliza mkataba wake na FC Rabat, sasa ni mchezaji huru. Kwa Singida wameingilia kati na wanaamini huenda akawasaidia. Kwa kuna uwezekano wa kumuona kwenye NBC Premier League msimu unaofuata. Lakini Chama kama kawaida bado naye wanaendelea na mazungumzo naye. Lakini pia mchezaji mwingine ni Aridi Aucho ambaye taarifa zinasema naye wako kwenye mazungumzo kwa ajili ya kujiunga na Singida Black Stars. Tukienda kwa upande wa Mbeya City, mchezaji ambaye ametajwa sana sana kwa Mbeya City ni Sospeter Bajana, mchezaji ambaye alihitajika na Simba msimu uliopita, lakini Azam wakawa wamemwongezea mkataba na sasa amemtoka mkopo kuelekea katika timu ya Mbeya City ambayo inajiimarisha sana na wanajitengeneza kwa ajili ya msimu unaokuja, kwa sababu ni timu ambayo imepanda daraja. Lakini pia tukibakia hapo hapo Mbeya City, taarifa zinasema wamekamilisha usajili wa mchezaji wa kigeni, namzungumzia Abubakari Karamoko kutoka Ivory Coast, timu inaitwa San Pedro. Kwa hiyo hapa kwa Mbeya City mpaka hivi sasa wanakuwa wamekamilisha wachezaji 7 mpaka hivi sasa, na bado wanaendelea na usajili na bado maingizo mengi yanaenda akaingia kwenye timu ya Mbeya City ili kuweza kufanya vizuri katika michuano inayofuata.